Akiwahutubia waombolezaji katika hafla ya mazishi ya Kenneth Ouma, kijana aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi mjini Karatina, aliyekuwa waziri wa usalama Eugene Wamalwa amekashifu vikali mauaji na utekaji nyara wa vijana nchini. Amemtaka Rais William Ruto kuheshimu katiba na kuchukua hatua za dharura kukomesha vitendo hivyo.
We have set a team of lawyers, akiwemo my partner Ken Echesa, akiwemo wakili Ndegwa Njiru. And when we sat yesterday, we committed, tulipokubaliana nije hapa, ya kwamba we are available and we are committing a strong legal team to work with your family to look for justice for Kenneth Ouma.
Kauli yake imeungwa mkono na wazazi wa marehemu waliolalama kwamba mwanao aliuawa licha ya kutojihusisha na maandamano. Wazazi hao wamesikitishwa na namna serikali inavyoshughulikia maisha ya vijana wasio na hatia.
Sasa hii mambo ya live bullet, hata mimi nilikuwa sijawahi kuona bullet. Kifo ya mtoto yangu alivyofanya postmortem, nikaona bullet kumbe inafanana namna hii. Hata nikaipiga picha iko kwa simu. Kwa hivyo jamani, jinsi tunalia, tunalia tu justice iweze kufanyika. Ni pain peke yake ya grief. Ni pain ya kumpoteza mtoto mwenye alikuwa na maono labda ya kusaidia, lakini tumempoteza. Ni uchungu kabisa, ilinisumbua, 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 kukubali imekuwa ni kazi ngumu.
Hata Wednesday hiyo alikuwa ametumia 50 bob. Kaniambia nimekutumia 50. Mom, sasa alijibadilisha akaita Mama Ken. Mama Ken, nimetuma 50 bob. Nikamwambia thank you. Kwa hivyo Ken tumeongea mpaka hiyo saa 10, tukiongea tukaendelea mpaka saa 11 na dakika 13. Hapo ndio niliachana na mtoto wangu. Akaniassure ako sawa, hajaenda maandamano. Akaniambia niko sawa mom, it is well. Baada ya sapa nikakumbuka wacha nipigie mtoto wangu anijulishe kumeendaje, juu area zote maandamano imeisha, huko ndio ilikuwa bado inaendelea. Nilipopiga simu apendwa, nikasikia sauti strange sauti ati Ken hatuko naye. Nikakata simu nikajua ameenda mahali. Tena nikajiuliza Ken si rahisi ape mtu simu. Haraka tena nikapiga, Ken yuko wapi? Kaniambia Ken hatuko na yeye.
Waombolezaji pia wamemkosoa vikali waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kutokana na matamshi yake kuhusu vifo vya waandamanaji, wakimtaka awajibike ipasavyo katika majukumu yake ya kulinda raia.
We shall condemn injustice, we shall stand for the truth. All over where we've been doing these masses, hakuna mahali tumefanya harusi, tumekuwa tunafanya matanga ya watu ambao wameuliwa na serikali.
Asking the police to shoot, to kill, na watawatafutia lawyers. I don't know how to describe that.
Wakati hayo yakijiri, hofu imetanda katika miji mbalimbali nchini huku maandamano mapya ya Sabasaba yakitarajiwa kufanyika hapo kesho, wiki mbili tu baada ya maandamano yaliyofanyika kwa kumbukizi za waliopoteza maisha wakipinga mswada wa fedha wa mwaka jana. Shule kadhaa nchini zimebadili ratiba zao, baadhi zikitoa ilani kwa wazazi kuwa wanafunzi hawatahudhuria masomo Jumatatu Julai 7, huku zingine zikieleza kuwa zitaendesha vipindi kupitia mitandao wanafunzi wakiwa nyumbani. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini, watu 16 walifariki katika maandamano ya wiki 2 zilizopita na wengine zaidi ya 400 kujeruhiwa huku mali na biashara zikiharibiwa. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.